Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pauline Gekul, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, sijui niseme nini katika hili swali, lakini naomba niseme mambo manne. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, wataalamu wako wamekupa majibu ya mwaka jana. Kuna mambo mengine mapya mazuri yamefanyika, naomba tu niyaseme. La kwanza, wananchi wamepimiwa maeneo yao, wameachiwa nyumba zao, kila mtu nyumba yake amepimiwa. Lakini la pili, wananchi wamepewa zaidi ya ekari 829. Lakini la tatu, wananchi walikuwa wanadai fidia umeme wa KV 400, wamelipwa fidia zao. Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Lukuvi alifika tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu akamaliza mgogoro huu ambao nimekuwa nikiusema kwa miaka 9. Naomba niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kulimaliza hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze Mheshimiwa Waziri Lukuvi na timu yako, na nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kumaliza tatizo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, sio kila jambo ulize swali. Kwa mara ya kwanza leo napongeza serikali na chama changu. Wananchi wa Babati tumeridhika, asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Sikudhani Yasin Chikambo, mbunge wa viti maalum.
Serikali ilivunja
Kununua
na miche ilisambazwa katika mikoa mbalimbali
mbali na ulima za Mheshimiwa Kombe uwezekano wa kuwapatia.
Ni mkakati gani serikali mko?
Mheshimiwa Naibu Spika, aidha serikali imefanya makubaliano na mtaalamu mshauri ya kufanya utafiti na usanifu kuangalia uwezekano wa kuwapatia wananchi wengine zaidi ya huduma hii muhimu ya maji kutoka Ziwa Victoria.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu, ameonyesha mikakati iliyopo kwa Butiama, Kiabakari, Mugango na vijiji 13 vya Musoma vijijini. Lakini katika swali la msingi la Mheshimiwa Sokombi aliweza kuonyesha adha ya maji mkoa wa Mara na akataja na Serengeti. Ningependa kujua mkakati uliopo kwa wilaya ya Serengeti, hasa maeneo ya vijijini ambapo kwa kweli wananchi wa pale hawana maji kabisa. Ni mkakati gani serikali mko nao ikiwemo wa kupeleka visima maeneo ya Serengeti vijijini, sio pale Serengeti mji? Ni mkakati gani upo? Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi wa tatu wakati naibu waziri ukijibu swali langu kuhusiana na adha ya maji Tarime kwa muda mfupi wakati kusubiria mradi unaotoka Ziwa Victoria, niweza kuulizia vile visima 23 ambavyo serikali ilisema itakuja kuchimba na DDCA kwa ameshafanya usanifu wa awali. Ulinihakikishia kwamba sasa ilikuwa ni tatizo, ilikuwa ni hela, na ukaagiza DDCA waende, lakini ninavyoongea sasa hivi ni mwezi mmoja takriban na nusu naenda, bado DDCA hawajafika katika Tarime mji kuhakikisha kwamba wanatuchimbia vile visima 23, wananchi wa maeneo ya pembezoni waweze kupata maji tukisubiria mradi wa Ziwa Victoria. Ni lini sasa wataenda? Maana mpaka sasa hivi hawajaenda DDCA. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko dada yangu, lakini kikubwa ambacho nachotaka kukisema Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Maji tunatambua changamoto si Serengeti tu kwa maana ya mkoa wa Mara, na ndio maana katika miji 28 ambayo tumeiorodhesha kwa ajili ya kutatua tatizo la maji tumeipa kipaumbele zaidi ya miji mitatu kwa maana ya Tarime, Mugumu ambao upo Serengeti, lakini pia Rorya katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Nataka nikuhakikishie tumekusha saini mkataba katika kuhakikisha utekelezaji huu unakwenda, lakini pia yale maeneo ambayo yapo kando kando na Ziwa Victoria hususan vijijini tunafanyia usanifu ili kuhakikisha vijiji vile ambavyo vipo pembezoni na Ziwa Victoria ili viweze kupata huduma hii ya maji. Lakini kuhusu swala zima la uchimbaji visima katika jimbo lako la Tarime tulikishaagiza na tumepewa agizo hilo kuhakikisha kwamba linatekelezeka, lakini kuna mabadiliko tu ya kiutendaji katika wakala wetu wa maji na wa uchimbaji visima DDCA, lakini sasa hivi ameshapatikana mkurugenzi, tunamwagiza kwa mara nyingine aende kuchimba visima vile ili wananchi wale waweze kupata maji. Lakini kumruhusu mradi wako wa Gamasala pia tumekushawalipa, tunamtaka mkandarasi atekeleze mradi ule na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Sasa.
Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa fursa hii ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali kupitia Wizara ya Maji imejenga tanki kubwa la maji mjini Bagamoyo lenye takriban uwezo wa lita milioni 6. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tunashukuru sana serikali kwa kutukumbuka kwa jambo hilo adhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo ni kwamba faida ya tanki hili bado haijaweza kupatikana na kata nzima ya Kisutu, kata ya Njema, kata ya Magomeni na hata kata ya Dunda. Zote kata hizi zinaendelea kupata tatizo la uhaba au kukosekana kwa maji safi na salama kwa sababu hakuna mtandao wa mabomba ya kusambazia maji hayo safi na salama. Swali langu Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini sasa serikali kupitia Wizara ya Maji itaweka mtandao wa mabomba ya kusambaza maji katika kata zote hizi mjini Bagamoyo? Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amekuwa mfuatiliaji katika kuhakikisha anawasemea wananchi wake wa Bagamoyo ili waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Na nataka nimhakikishie sisi kama viongozi wa wizara hatutokuwa tayari kupoteza uhai wa wana Bagamoyo katika kuhakikisha wanapata huduma hii ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Usafi na Usafi wa Mazingira DAWASA tumeona haja ya kabisa kukabiliana na kutatua tatizo la maji kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Lakini tumejenga matenki makubwa sana ya maji ikiwemo Bagamoyo zaidi ya milioni 6. Yote ni kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Lakini hii ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa matenki. Awamu ya pili ni swala zima la usambazaji. Tupo katika hatua ya kupata kibali katika kuhakikisha tunaanzisha sasa mtandao huu wa kuhakikisha maeneo ambayo hayana maji yanapatiwa maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunalifanya hili kwa haraka, kibali kipatikane ili wananchi ambao wa Kisutu na maeneo mengine waweze kupata maji safi na salama na yenye kuwatosheleza.
Mheshimiwa Mary Nagu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilifikiri ni mfupi sana kuonekana na kushukuru sana kuniona. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri wa Maji kwamba kuna mradi unaitwa Malama kule Hanang' ambao ungesaidia maji Masakta, Lambo na Maskaroda na umetengewa shilingi bilioni 1.2 miaka mitatu iliyopita, lakini mpaka leo wale watu hawakunufaika na hizo hela zilizotengewa. Naomba kujua ni lini kitafanyika ili Masakta, Lambo na Maskaroda waweze kupata maji. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge mamangu Mary Nagu, ni mama wa pekee ambaye amekuwa akiwapigania sana wananchi wake katika kuhakikisha wanapata huduma hii muhimu sana ya maji. Nataka nimhakikishie kwa kuwa mradi huu umekwishatengewa fedha wa Malama, naomba nifanye mawasiliano na katibu wangu mkuu ili katika kuhakikisha tuangalie ni namna gani tunaweza kuanza ili wananchi wake waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.